Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ni G kama K kama kawa. Na Karak lazima.
It's all about Karak.
Leo director yako in the house. Yeah. Yep.
Yo, what's up? Ni aje wasee, Alexis wa Liverpool hapa. First episode kwenye screen, kwenye kamera. Tumepiga episode kadhaa, nimekuwa tu chini ya maji, nyuma ya kamera. Yeah, karibuni sana. Kuna story moto moto leo.
Aha.
Kabla nisahau majamaa, kimbieni pale YouTube, kuna boy fulani hapo anaitwa nani? Michi nickname, the other name ndachapia nikikumbuka. Huyu boy amepiga story ingine deadly sana hapo, inaitwa The Price of Fast Life. Alikuwa Doha, akaform cartel yake for quick money, but yo, amelearn. Ni story very very like educative, 2 hours worth of your time. Yeah, na feel anafaa tu kutafuta Abeli wa natio story kwa movie juu yo ni noma, ni noma, ni noma jo.
Iko movie, iko scripted.
So Price of Fast Life, and then muangalie wasa wako na roho huku nje.
Ukitupea kama ka review ni kuhusu nini?
Sina lawyer. Yeah, but tu ni jamaa alipata miradi ya kutengeneza pesa haraka, so yeah, alikuwa roho juu pia. One thing about yeye, big up jamaa, kijana ako na akili msee. Ni hatari. I admire you.
Nafikiria quick fast.
So ni story very very like ni extraordinary storyteller huyo na Abeli. Okay, hawezi fikiria mkuru, but jo wanafaa washikane wanaactio kitu kwe movie juu ni story tamu sana. Na yeah, jamaa I regret cause alilearn.
Na nini?
So yeah,
Na at last alitoka ama alisukuma namba kidogo?
kijana alishikwa akawekwa ndani, sentence ya 5 years, but hakuserve the 5 years. I think towards the beginning of World Cup, hiyo ndo time kwa COVID, right? So they were released. I think ilikuwa something worldwide, the jails were being decongested, so wali have to release wasee wenye wameserve a bigger part of their sentence.
Kulikuwa na of their sentence.
Yeah, so akaangukia akaingia mtaa jo, ukisikia tu like amesema freedom is priceless jo,
Hey manze, freedom, freedom muhimu.
freedom it's everything. So yeah, na feel pia nimtafute anipigie part 2. I hope kuna part 2 juu kuna vile nimeona wameiweka like that's just part 1, but yeah.
So iko hapo YouTube 2 hours.
Kwa YouTube, sijajua hiyo channel ni gani, but the title of the story is Price of Fast Life.
Price of Fast Life.
Yeah.
So alikuwa anaishi fiti.
TikTok kuna tu segments kadhaa kadhaa zimewekwa hapo, but enda YouTube on a full story. Yeah.
By the way, unafikiria nini story ya msee ukam upate njia kupiga biz fulani wajakubali, yes, lakini ina do.
Moto. It's all about risking, say.
Lakini nikirisk hata hizo 5 years.
Yeah. To risk tu pale SportPesa, lakini si vitu zingine, especially madreni ni nini in a foreign country ni noma.
Hey. Jo, jo, jo. Hiyo anaweza ukipigwa 5 years mtu wangu na unaenda bila shit.
Yeah.
Na ile do yote tu umekuwa ukikusanya all that period of time. So umekuwa, unless umekuwa ukiweka account separate na iko huku ndio utazipata.
Yeah.
Lakini tunatumia msee na nini? Naweza kuwa ni ngori. Juu mimi nafikiria allegedly kuna wase kadhaa nimesikia wamebambo na story kama hizo. Mostly madre na nini. But nikihesabu hiyo risk na hiyo miaka, tuseme hata ufungwe tu 5. Hiyo wanajua tumekupiga kitu mbaya. Before recover hiyo time.
Yeah. Yeah, they
Hata kama ulikuwa na madoo, ai mazee, is tricky sana.
freedom, time, they some of the most priceless things manze kwa hii world. Yeah, but ukiangalia pia most of the people wenye wamemake it through hizi deals, unapata msee hata anafungwa 10 years, lakini anajua tu akitoka, akimaliza hizi 10 years ataenda tu kuishi life safi. So no, it's yeah, kuna hiyo possibility pia.
Ukipata walikula do. Jojo.
Unacheki pia si tukiwa huku nafanya job, then you trusting someone back home, madhako ama budako unamtumianga pesa nifanyie nifanyie ama niekee hiyo pesa, then after 2 years unaenda unapata Mzee alikunywa hiyo pesa.
By the way, unajua hiyo ni kitu ingine. Nilicheki video fulani hapo kwa TikTok.
Yeah.
Boy fulani akidai ako place ka building imejengwa, imefika hadi hapo kwa slab.
Building yake.
Inakaa ni kaa rentals fulani.
Okay.
Alafu huko ndani kumemea mamiti na nini.
Yeah.
So ishamea vitu nje na ndani ya hiyo building. Na check na yeye anasema akiwa na huku alikuwa atumua picha za keja imemalizika na wase wameingia. Kwenda mtaa anakuwa surprised. Ni aje?
Noma.
Butoa anagongwa na butoa hapo.
Si fair, si fair.
Kwanza unapata
Considering man, unajua mse ako Kenya haezi elewa situation ya huku. Kuna se wanafanya job outside under 40, 42 degrees manze, alafu mse anachezea pesa yako. Ama anakuambia 2K urgent, nitumie 2K urgent.
Manze.
Limau unafikiria mahali huko jo.
Hizi 2K agent mnataka.
So it's unfair kufanya msee hivyo. Watu wa Gulf wanakapitia.
Je, by the way unaenda unaanza kupewa story unashangaa.
Yeah, it's never easy here.
Hapa nimetumika left, right and center.
So
Alafu nikikaa mnanipea story, haiwezi make.
yeah.
Haiwezi make, haiwezi make. Anyway, kila msee hapo hivyo ukisukuma do, mimi naweza suggest jiekee zingine. Wabai shuge ni sawa. Zingine jiekee. Kuwa na emergency mtaa unaweza wasaidia.
Yeah.
But hizo mob jiwekee, jiwekee. You find out a way. Either M-Shwari, M-Pesa, hizo money market za SAF, kama uko na account.
Yeah, but sahi it's good kama umeplan kutoka Kenya kuja Gulf country kupiga job, we before utoke, siko ushapata job, right? So before utoke, fungua account, kitu kama online banking, online internet banking, something like that, such that wewe utakuwa una transact pesa yako unajiekea, you can, kama ni ku withdraw, you can do it online.
By the way,
Cause hii story ya imagine madhako amekula pesa yako, utamfanyia nini?
Yeah, by the way.
Nothing, right?
Huwezi do shit.
Yeah, na pia inaleta enmity. Pesa si fiti. Hata kama madhangu amekula do yangu, tutakondoleana macho.
By the way, do si fit, yeah. Napata unakosana bure.
Yeah. Enda ukule za bwanako, sio zangu.
Na juu pia hapo hivyo unaweza kuwa na mobile banking, mobile app na M-Pesa app inafanya.
Vitu kama hizo, yeah.
So unaweka tu kwa M-Pesa, unarusha kwa account.
Yeah.
Inakuwa much better. Unawarusha mtaa, unawarusha tu za kasukari hapo natulia. At least hiyo uko sure utapewa story. Unajua penye do yako iko.
Yeah.
Naona. Yeah. Anyway, to other stories.
Other stories, ni nini? Nini imehappen hii wiki?
Kuna si wamekuwa wakisema tuna motivate. We are doing quite a good job. Na wameamua pia, yeah, we Kenyans.
We Kenyan Gen Zs. Yeah.
Na wameamua pia wao prezo wao lazima ago missing.
Ni country gani?
Togo.
Togo. Okay.
Yeah, Togo.
Togo iko which part of Africa?
Togo iko wapi? Ni West Africa.
West Africa. Tuseme tu iko hiyo side.
Iko hapo Africa hapo.
Iko Africa. Yeah.
Pia wao wameamua ni aje, wametokea kwa streets, wakadai president wao aende. Lakini pia wao wanafaa kuwa alikuwa ashaenda kitambo.
Noma ni nini? Mbona aende?
Wanasema amewa rule for 20 years.
Okay.
Hakuna developments. Tena juzi amechange constitution, hakuna presidential age limit. So what happened?
Till life, death do us apart.
Yeah. Till death do us apart. Yeye ndio president.
Okay.
Na budake ilienda tu hivyo 38 years.
So is it hereditary ama kuna voting?
Ni kama ali-inherit. Budake ali overthrow government 1969.
Okay.
Akakuchukua akadedi 205. Military wakaeka huyu jamaa. Wakadai ati just for stability.
Huyu msee mwenyewe alikuwa kwa military ama?
Sidhani alikuwa kwa military. Alikuwa tu uko hivyo tu, ana ball tu.
Raia.
Raia tu ana ball na dishi pesa za wananchi. So kuwekwa akarule until now ni 20 years.
Okay.
So hii this year ndio wasee wametokea kwa streets wakadai aje msee aishie pia amekaa sana. Na yeye akadai asongi nikaa kasongo tu. We have so much in common. Military kamwago inapiga watu mbaya sana. Kuna hizo vida kwa X na wapi. Wase wanavaliwa marungu. So now lazima kuna killings.
Kuna killings zinaendelea.
Hiyo ile design wanatokea kwa road.
Though they don't say, wanasema yeah.
Juu most unapata sasa walizima internet na stima. So hakuna shit, huwezi toa news yote huko. So na make sure information haitoki.
Oh.
Kwanza wafinya vizuri. So currently amewazimia kila kitu. Na wao sasa wamedai lazima aende. Nasikia yao iko usiku na mchana. So huko ni vita.
Imekuwa kamenuka mbaya sana. But wanasema Kenya ndio iliwa inspire. Pia sisi the struggle continues.
Big up. Yeah.
Ah, Kasongo aishie jo, kafunge. Ulicheki pia juzi alikuwa amevaa jacket ya sijui ya pesa ngapi. In the middle of sijui shake ngapi.
Nimecheki manze.
Ndio jamaa aende, kwenda na huko.
Nimecheki, nilikuwa naangalia hiyo brand nikaona it's quite expensive na hiyo ni pesa yetu, najua.
Yeah. Expire. Manze, juu na do yako mbona uko unavaa hivyo kitambo? Ni uko na do, yes, mbona uko unavaa hivi? Over sudden saizi uko na taste ya vitu expire. Ndio jamaa pia yeye akwende. Na hizi mashaki unacheki kishakikia wheat.
Aende.
Hey. Hapo ndo nashangaa jo, hizi vitu ulipata lini? Huyo jamaa nashuku tukachukua president mwingine akiingia, huyo jamaa tupatie vitu zetu. Kama ni mashaki, nini nini. Manze na hii gava ni ka scandal za ziishi. Sisi pia waliami kulikuwa na scandal ya shule. Ni ngapi shule tano? Hazi exist.
Zimefanya nini shule?
So hizi chuo zinapewa do ya ni CDF.
Yeah, CDF.
Zinakuwa funded na gava. Na hazi exist.
Sijasikia hiyo.
Ile shule tano iko hiyo staff. So wanauliza hii do inaenda wapi? Juu do inatoka. Hii do inaenda wapi?
Na ni do mob, si pesa kidogo.
Do mob. Wanasema 14 million for how long? Ni do mob.
14 million.
Juu inafaa kufund shule tano. So wanasema unacheki kuna hii stuff yenye nani walikuwa wanaenda Kindiki anatokea anakama anapeana vitu hapo. So wanadai hii do inatoka na huko. Kuna sijui wanahitaji hizo stuff. Ndio naambiwa gava ifai kufanya hizi miradi. Nyinyi kama ni road jengeni road. Kama ni story na mashule ni shule zote. Hakuna story ati za central za wapi. So hiyo stuff ndio wanasema hiyo do inatoka place kama hizo. So na yenyewe Kasongo jo,
Asonge.
aishie jo.
Yeah, tumechoka na yeye kabisa.
Aishie jo. Jota nikicheki kama SHA si walikuwa wanasema ni idea ya basically iko fit. Ingekuwa kaa hii ya huku bila kadi, iko online.
Yeah.
Nikipeana ID namba yangu unaenda unaangalia kama niko eligible. Lakini sasa hii unalipa monthly ya mtaa, unaona?
Okay.
Tuseme hii ya huku ni yearly. Unalipa so yako uko covered mwaka mzima.
Yeah, mwaka mzima.
Ya mtaa wameweka
Awaambie so ni kado ngapi ya Kenya hivi?
ni 3500.
That 500.
Yeah, 3500 hapo.
3500 for a year.
Yeah.
So anytime you fall sick, unaweza access, yeah, free treatment, yeah.
For a year uko covered. Unaisha tu OC, surgery nini free. So ina ile payment kidogo ya 2 ama 3 bob. Ukilipa 5 bob ulikuwa unasonga jo.
Yeah.
So hii ya mtaa ni I cover everything kama hii. Yes, unaona msi unaenda unaambia ati umefanya surgery wanataka 160, naambiwa wanatoa 70 utoe ingine ama wanatoa half hivyo. Kuna hiyo percentage naona cover. Lakini hiyo unaona hii ni monthly. So this month nikilipa, if next month sitalipa the same time inaku expire. Siko eligible until nilipe tena.
Oh shit. So unatamani ukuwe msick ndio utumie do yako.
Sasa hiyo ndio kitu ingine pia. Mimi ningefikiria wikendi hii kitu ni tunaweka bei moja kwa kila msee standard. Kila msee as far as kwa 18 and above na uko na family tuseme ni 3,000. Uko single ni 1500. Kila msee unalipa hivyo. So kuna wase wataitumia na kuna wase wataitumia. So inakuwa ni hivyo. Uko nayo, hiyo lazima ukuwe nayo ndio upate matibabu. Hiyo ni sawa. Lakini hii tuseme mimi niliregister kila kitu ikakuja ni 7500.
Yeah.
Unaona? Lakini mndameshaje kama sasa wanakuuliza which type of phone do you use? Oh, ujibu. So unaweka hapo C113. Okay, what type of house do you live in? Mud house, stone, sijui stone house, nini nini.
So hiyo info ni ya nini?
Hiyo info, hii info at last ndio tunatumia kudetermine tutakulipisha pesa ngapi.
Inasaidia na oh.
Unaona? So mimi naweza kuwa naishi fiti kile, lakini akanikaa naishi huko Moshak. Mud house, floor, ati floor ni ya type gani? Unaweka hapo hata ina floor. So unapata hizo sasa, hizo maswali ndizo natumia kujudge watakuwekea percentage ngapi.
So I think hiyo si hawezi pata objective results cause I lie juu nataka nilipishwe pesa kidogo.
Iweze.
So what they should do ni kuweka uniform something, kila msee anaweza afford, ukuwe tajiri, ukuwe mtu wa katikati, ukuwe msee wa chini.
Yeah, exactly.
Yeah, haifai kuwa ati unalipishwa depending na mahali unaishi, the phone you're using.
Inakuwa ni kama ati uko job wapi, self employed, employed.
Yeah, so wanafaa tu kuweka standard.
Yes, standard price ni 3,000 na family 1500 10.
Yeah, thao 3 ama thao 2
Hata 2,000 hayo wasee ni wengi.
inaweza cover, cause Ni kama insurance unalipa, right? Unalipia gari insurance, but you can go for the longest without accident, unacheki.
Ndio. Na unaenda unailipa kila mwezi.
But kuna msee ananunua yake leo, amelipia leo, kesho ana
Anaingiwa. Wewe
collision damage nini, anaenda kulipa. So since si kila mtu atatumia like every day such thing, wanafaa tu kuweka uniform and it will cover for kila msee. Hata thao ni mob, tuseme tu, yeah, let's say like 3K something like that.
Yeah. Hata thao ni mob. Juu by the way, kulingana hata ile tax wasemanga naokota, hata hii inafaa kuwa free.
Sasa hiyo ndo kitu inauma actually, hiyo ndo kitu ina fuel wasee ku demonstrate and all this. We paying so much taxes but we can't see anything.
Maanake
Unaenda OC, doctors hawajalipwa, hakuna zinaitwa madawa hakuna, walimu ndo wao pia wana strike. Okay, infrastructure, barabara ziko vibaya.
ziko mbaya.
Yeah, so at least ungekuwa hawana tax wasee but we can access to such things, then ingekuwa tu ni story watu wanaweza kaa chini wa debate, but sahii it's out of debate.
But then akuwa at least tukiongea tunaweza sema yes, amedu, iko sawa, iko sawa, lakini hapa, lakini sasa hapa ni kila kitu in general, hakuna shit tunadu.
Kama mbaya mbaya, we toka uende. Yeah, exactly. Yeah.
Eh, manze jo jamaa.
Akwende. By the way, voter registration inaendelea ama?
Ah, sidhani wamefungua. Eh, IEBC wameongea kweli?
No,
Imeanza registration?
sijui niliona kitu ama something. I think yeah.
Juu hata tuseme kama huku kuna unaweza register. Nilichekingi na nikafanya episode fulani drop hapo ya kuregister as a voter.
Yeah. Yeah.
Uende na passport ama uende na voters card ulitumia before kama ushai vote. Cheki. Lakini hiyo election
I think niko na yangu hapa, nishai vote. Yeah, the last election I voted, if I'm not.
ushai vote?
Last election ilikuwa lini?
Ah. Hii 2022.
2022 ilikuwa World Cup. Last election.
Hiyo ingine 2015 ama 18.
2022? Ah, zi we, election inakuanga after 5 years.
After 5 years. Eh.
So yeah, it should be like after, si next ni 2027.
2018, 2027, eh.
So 2022, yeah, kulikuwa na election. No.
Na 2018.
Hiyo ingine ya huko ma 2018.
Ah, ile yenye zilifanywa mbili. Ile ya president, eh.
Ilifanya mbili. Yeah, sema hiyo tu ya, and I think it was my first one.
Ya Uhuru.
First ama second.
Ah.
Yeah, so nilivote wisely by the way, but nyinyi mkavote vibaya.
Kaka Uhuru.
Of course nilivote ya Uhuru ama nilivote ya nani? Yeah, hiyo ni siri yangu, but yeah, we miss you Uhuru by the way.
Wajohi anaitangwa Wajohi. Yeah.
Wakati wenyewe kulikuwa fiti. Yeah, saa hii tension iko juu mpaka tuna kusoma katiba.
Yeah, but Uhuru mbaya sana. Inabidi unasema hiyo constitution ni gani?
Bana, lazima ujue.
Article gani tuambie? Eh. But
Ndio ukienda pale kwa streets unaambia karau, yo, unajua under section what inasema hivi.
I know my rights. So
But ukicheck hizo riots, hizo nini, si riots actually, ni peaceful demonstrations. But the police wameifanya ikue police and the goons, and we know who is hiring the goons, so wao ndo wanazifanya zikae ni kama riots, but the Gen Zs and the rest who are protesting, they are very peaceful.
by the way, well, Zile place zote ziliibiwa tao. Si kulikuwa na CCTV?
Na mkaacha ID.
Na mkana wakaacha ID, si ndio? Saizi wale wase wameshikwa ati wanawekewa terrorism. Si wamewekewa terrorism na inaitangwa aje in violence? Robbery with violence.
Robbery,
Lakini wale wase wote wenye walikuwa magoons walikuwa na rob tao, wao washikwi.
yeah. Hawashiki.
Na kuna hizo ma CCTV. Hao wengine wanakuja na picha ati huyu ni wewe ulikuwa kwa road sijui ni nini. Hey, unajua nasukuma wase juu na nasikia hii robbery with violence ama terrorism hakuna bond. Hakuna ile yenye tutatoa do fulani waachiliwe.
Yeah, inakuanga offense kali. Robbery with violence ni noma.
Ay, manze jo.
Terrorism pia ni noma juu ni use of force.
Noma.
Yeah.
I think wanataka wasee waingize maji na haiwezi work.
I think by now they should have, like, wanafaa kuwa tu wamesoma ase, they are not giving up. So na hatutaki story ya ati kuongea juu it's past that.
Eh, manze jo.
Ni huyu msee atoke aende.
Eh, kuongea tena hakuna.
Aliulizwa, nilicheck sometimes back akiuliza mnataka niende wapi, niende aje?
Haiwezi kuongea. Ah, ulikujaje?
We toka, chukua Uber, ingia huko mtaa huko ukapige famu.
We ishia, toka uishie. Manze huyo jamaa isiku atafuatwa tu. Lakini pia nilicheki nani, Philippines. Kuna ule president wao mwenye alikuwa na hunt ma drug dealers.
Philippines.
Yeah, Philippines.
Okay.
Na alimada wasi
Kuna dem Filipino mseni.
Ah, zi ni tu. Nilikuwa nacheki documentary fulani.
Ama ni research. Oh.
Wanasema sasa huyo president anapelekwa ICC, alishikwa na Interpol.
Okay.
So ikakuwa ni anafunguliwa charges za inasema nini against human nini? Crimes against humanity.
Yeah.
So juu aliangusha wasee. Hai. Huyo jamaa alikuwa anawapiga risasi za kichwa. So ikasemekana death certificate ni natural causes. So hawa wasee imebidi wachimbue wasee. Unapata msee ako na bullets kwa kichwa lakini imeandikwa heart attack. Unacheki. So wao wasee wameenda round wakichimbua wasee na wale wasee wenye walisurvive.
Okay.
So au kama ulisurvive wanakuwa kama witness. Na huyu msee ni ngori juu amekuwa mayor for 20 years na akakuwa president I think one term. So saa hizi yeah, ni one term lazima.
One time. Eh.
So saa hizi ICC imesema yeye ako na kesi tuanza na akashika. Same thing Kasongo jo. Taenda kuchimbua hizo nini evidence zote tutazitoa jo. Hawezi tuacha hivyo. Msee
So walikuwa wanapigwa headshot. Si mguu.
headshots. Si mguu. Yeye alisema unachiki hadi akiaddress wase. Anasema lazima na mada wote.
Yeah.
Hata peddler.
But hizo zinakuanga evidence fiti sana ikikuja kufika ni ICC.
Unapata walivunja wasee. Walikuwa na kumada, hakuna kushika. Yeye ilikuwa ni kumaliza kumaliza. So ikakuwa hizi ni crimes against humanity. Na mostly makarao wenye walikuwa wanatumika, wengine wakakuja kama witness, wanakuwa protected na state. Sasa inakuwa ni juu kakinuka pia mimi kataninukia. Acha niingie kwa witness protection. So ikakuwa yeah, shabambwa. Sasa ataenda ICC. Pia Kasongo mara ya pili, hii aka survive ya pili sasa. Tunamwambia enda exile pia wewe. Ati waende waseme tena hakuna evidence. Lakini unajua last time witness walienda missing.
Yeah, walipotea mmoja mmoja by the way.
This time tena wengine sasa hiyo ndio kitu mbaya sasa.
Yeah.
Hiyo tena ma witness kwenda missing. Alafu unajua imagine vice president, deputy president ulikuwa uko witness wake. Yenyewe utaumapamba quick fast.
Yeah.
Man, better kujitoa tu.
Sad state. So Togo
Togo tena.
tukirudi huko anasema umse aende.
Oh. Togo anadai aishie. Wanasema must go. Na vile inakaa wameamua.
Kako serious, eh?
Wameamua.
Yeah.
Juu sometimes hiyo familia moja jo 58 years ni mob, ni mob, ni mob.
Yeah, ni mob. Yeah. Ai.
Kama hata tu kwa tu siku za Moi wase walidai 20 ni 24 years.
24.
Wakadai z. Hawa wase ni 30, 58.
I think it's the high time now Africa countries were, like people need to wake up, najua. But they in Africa katika historia kuna president ashaipiga one term.
Yeah, wako wengine.
Ah.
Kuna si yule president alikufa juzi, alikuwa wa Burundi. Kuna president fulani alikuwa anapigwa magoti, alafu akashindwa second term. Akaishia exile South Africa.
Aha.
So akidedi huko akaandika kwa will, ameandika sizikwe mtaa. Aziko huko.
Huko mali yako.
Mali yako. So venye huyu president ali reach out kwa family, family kadai yeye amedai alisema sizikwe na nyinyi msikuje huko. Msikuje hata mazishi yake. So president alikuwa ameweka flag nusu. Akasema pandisheni, achaneni na yeye. Kila kitu kaenda normal hiyo siku, msee akazikwa. But mostly wanakatalianga hapo. Watu tu wamekosa kuchukua motivation ni UG. Sijui itatake ni
UG manze sijui. Acha tumalize hii ngori yetu then I think tutumeka section of Gen Z hapo waende wafanye mambo juu.
tuende tuwasaidie.
Wamelala sana. Umeona juzi wameappoint mzae fulani hapo.
Kama manze huyo mzae jo. Tena amka kudance mama yangu hata hizi tembea. Yaani lazima bodyguard anakaa hapa tu hivi.
Noma. Yeah, juu anytime msee anaweza enda chini, anaweza anguka.
Alikuwa nini? Minister of Youth ama nini?
Ah.
Sijui hata alikuwa na appointiwa nini. Lakini huyo mzae, I think UG kuna sometime back waliangusha wasee wengi.
Na wanasemaje wa UG wenyewe?
Waliwauzia uoga. Ayo wa UG wasemi kitu.
Ah, wako tu sawa.
Wasemi shit. Wako tu sawa. Wanasema pia wanaona lakini sidhani wanaweza kubali huyu boy, huyu president. Ule boy upenda kutishia tishia watu.
Yeah, alisema ana support Kasongo.
Sidhani watakubali nini. Sidhani watakubali achukue. Museveni akasonga, wanaamka.
Crazy.
Juu ni kujua miaka ingine tena una anataka kutupiga kitu hapo.
Yeah.
Inabidi mnaingia kwa street. Hiyo ni kusema already economy ni mbaya. Kaende kaende. By the way, hapo na hapo mkanini na mko na msee fit. Akiingia hapo na yeye tu ni kuset country.
But they wako na options, eh? Yeah, so
Lakini saizi Besigye kama atamaliza.
Long time nimsikie nimuone kwa mtandao.
Ni long time nimcheki Bobi Wine, sijui alienda wapi.
Ya kuna huu Bobi Wine sasa ndo amekuwa kwa limelight kiasi.
Tangu Bobi Wine ndo nisikia bodyguard wake alikuwa amekidnapiwa. Alafu huyo boy wa president ana Twitter anasema akona bodyguard wa Bobi Wine kwa basement yake. Sijui kukaendaendaje akampeleka kwa court.
Powers.
Msee kwamba huyo jamaa akiwa kwa koti kuna time inafika anaanza kushake. Sijui wamemdunga nini. Anashake, anashake, anarudi sawa. Nyewe ukimwangalia anacheki huyo msee ameza baridi.
Oh. So like kuna vile amemfanya ndio upate haezi bonga, kuna kitu.
Lakini hata mtamdu nini sasa?
Yeah.
Kama Besigye ni civilian, anapelekwa koti ya military. Sasa mtamdu nini mtu wa president?
Yeah.
By the way, hata sidhani wao hutoka. Sijai sikia Museveni ako mahali kwingine ama mtoi wake. Mnaweza toka hivi jo watu waamue. I think wanakuangania tukae bamba.
Yeah. Noma.
Ukitoka hapo powers ziende, unajua pia kamenuka. Kamwanukia. So I think lakini wanafaa waamke. Wamedoza sana.
Amelala.
Hiyo wamelala.
Pia si wacha tumekio historia for the first time in Kenya, president and one term.
Yeah. Ah, one time, one time aishie.
I think pia mi nita we have to participate.
Pia mi lazima lazima. Hiyo watu registereni kama uko huku, register hapo kwa embassy, unaweza enda uregister.
Lazima hata kama ni online or whatever. Yeah.
Na unaweza vote, utavotia tu president iko sawa. So yeah, the little change you can do kwa hapa nje, votia preso mwingine.
Yeah.
Juu mi hata naona akina Gachagua hata asisimame, asijai kusimama kuwa president, hatutaki. Better somebody new man. Maraga ako fiti lawyer. Ama nani aitangona? Matiang'i na yeye saa zingine Matiang'i ana vile alikuwa amepiga watu kitu last time.
Matiang'i, eh. Na pia as a leader and unacheki kwa hiyo previous regime alikuwa minister CS of Interior.
Hiyo ndio shida sasa.
Yeah, so ako na record fiti ya kudefy court order. So kama leader you don't respect constitution pia, eh, so hawezi.
Na kotoda saizi.
I think we need someone new, someone. Unaonaje Jimmy?
Ah, Jimmy, mi naweza sema Jimmy anaweza.
Anaweza.
Msee wa biz, tunataka msee anatupigisha biz.
Cause I think the biggest problem we have as a country ni easy loans.
Na vile yeye uzi explain, inakaa nikaa hatuna deni.
Eh, yeah, nikaa tuna deni.
Vile Jimmy akiingia tuambia tuko na deni.
Akiingia hiyo deni imeisha.
Tunaambia lipa na do yako. Hebu lipa na hiyo deni.
Eh,
Ulituambia tuna deni. But then vile Jimmy we explain, Jimmy anaweza kuwa fit.
yeah, so
Unajua ni msee wa biz.
yeah,
Kuja upige biz, si politics, piga biz. Kama kuna nini, ukitaka mambo ya law na nini, hauko fiti kilo na nini.
economics, eh?
By the way, si Attorney General anakuanga hapo kusaidia.
Yeah.
Yeah. Politician aweka deputy yako ni politician apige kelele huko kura na nini. Lakini wewe tupige biz. Kwanza mimi hata imagine.
I think so far is the best option we have, eh?
Yeah, so far is the best.
Yeah, hao wengine
Wao wanasema wengine wanacheki wanasema Maraga. Ah, mimi nacheki hii hapana. Acha tupate mtu energetic kidogo.
Yeah.
Jimmy anashuka anaweza piga job fit. Jojo huyu ni msee ako na do. Amekuwa kirun biz.
Nimeona ase anasema Maraga, anaitwa Maraga huyu former CJ amewin hearts of Gen Zs by that grandfatherly love.
Hata kama anasema controversial businessman.
Eh,
Azi hatutaki yeye tena Maraga atulie.
yeah.
Tunaweza mpea kazi hapa kuwa CJ. Jimmy nashuku inaweza kuwa BA.
Tamtafutia. I think is a better option. Ukiangalia the rest ni like they've been there in the government opposition and hawajafanya kitu ya maana, so we don't trust them.
Hao wote wengine.
Pia wakiingia kwa hiyo top chair watafanya kitu ya maana.
Hao wengine wakiwa ndani wakikula hawabongi. Lakini the moment mtu amerushwa nje, oh, Kasongo. But akiwa ndani, abongi. Abongi shit.
Yeah.
But ni cheki kuna mother aliko ile mazishi ya Boniface. Kuna mother fulani.
Boniface ubo ya mask.
Kuna mother fulani alitangwa Alice Wahome na maana alitangwa nani? Alikashifu, alikuwa na Ruto before.
Nitafutie jina.
Alikuwa UDA before. So huyo mother ameenda amekashifu Ruto, amemuita chizi nini nini.
Aha.
Hey, by jioni anasako. Kaambia you are wanted. Jipresent in the nearest police station. Akaishia Naivasha. Yeye ni MP wa Naivasha. Kuishia huko akaambiwa pana, sisi tunakutaka. Unatakikana huko. Orders from above upelekwe huko. Hatuwezi nini hapa. So wakamchukua, anauliza mnanishikia nini? Akaambiwa tutajulia mbele tuende. Ikakuwa mnafaa kuniambia, akamwambia zi, wewe tuishie, tutajua mbele. Akajipeleka. Akawa hapo anasema one term. Akasema hawezi enda chini hivyo. Akasema lazima niseme hapa one term. Hey, one term.
Juu akasema kila kitu, juu alikuwa kwa kampeni ya Ruto. Kila kitu walipromise, hakuna shit. Saizi ni manyumba tu, manyumba, sijui tena nini, hakuna shit. So akadai yo one time, wakambeba. Alafu najua leo si ni Friday. Jana walimbeba jana jioni. So unajua ni 48 hours to present you in court.
Aha.
Sio ni kumaanisha hadi Monday wanaweza chill na yeye.
So ako ndani.
Yeah, ako ndani tangu jana jioni.
Ah.
48 hours wanaweza kumhesabia okay hadi kesho jioni, leo ni Friday jioni. Hakuna court. Yo, kaa ndani hadi Monday. Tuone akitoka hapo atakuwa anasemaje.
Yeah, no.
Saa zingine naona ni kama mtu akichukuliwa akitoka hapo anakuwa ameingiza maji.
I think ni strategy wanatumia kuintimidate wasee wasiongee, unaona?
Natembeya alikuwa fiti.
Yeah.
Kama Natembeya kuna time alikuwa anapiga Ruto kila time. Anaweta kila time na ma DVD.
Eh.
Tangu ile siku aende kushikwa, hata siku hizi simsikii.
Amenyamaza.
Sijui alimdu nini.
The only people who cannot be intimidated now ni ma Gen Z. Ukiangalia hao leaders kuna vile tu but citizens hakuna vile tutanyamaza.
Inabaki sasa sisi citizens. Inabaki sisi ndio opposition sasa.
Kelele tutapiga kwa mitandao kila mahali. Kwa streets tukifika, wewe ukienda mtaa unaweza tokea kwa
Ah, Ruto. Protest. Yeah.
kabisa.
Natokea hapo jo.
Ah.
Tokea hapo jo, sasa siku hizi hata unaweza kaa kwa keja upigwe risasi. So tokea tu. Mimi natokea tu hapo kwa gate.
Mi kitu naweza demonstrate sahii ni love.
Yeah.
Anyway ni fiti, yeah. Of course lazima to support movement.
Tacheki ni aje.
Yeah, by all means, yeah.
Ruto must go siku zote. Bado mimi hufikiria if pia mia wa Nairobi.
Uh-huh.
Si walikuwa wajenge tram pia huko. Hata nikashindwa kuliendaje na wakasema imekuwa financed.
Kiendaje? Nakumbuka Usax pia number one kwa list ya wase wanaenda mtaa.
Yes.
Kuna time alikuwa anapiga story, I think amekuwa sijui alikuwa Saudi anapiga hiyo story ya Riyadh Metro, Doha Metro.
Aishe.
So we can do the same here in Nairobi. Akwende huko. When he took over the power amefanya nini?
Kwenda huko. Hakuna shida. Bado hakuna shida amedu.
Hakuna shida amefanya.
Ah, nini gunzi?
Huyo.
Ametafuta tu magoons mahali.
By the way, yeah, we know, tunajua. So akwende huko.
Aya, jo hakuishia.
Yeah.
Mwanzo jo hiyo tram ingesaidia. Najua ni kusema tu basi na manisosi ziingie tao.
Ingesaidia sana.
Drop in kwa terminal fulani na huko terminal fulani tu tram tu tuna move.
Yeah. Na move. Na ingekuwa tu easy.
Ingekuwa iko BA.
Tao ingeka organized design, yeah.
Inakuwa organized, eh. Kama ni parking huku ndani kuna maparking zitengenezwe. Iko tu personal mnaweza park, yes. Na hii ndio tunalipia. Jiji ni safi, barabara ziko sawa, street lights nini, kila kitu ni safi. Lakini yeye tangu aingie sijui. Kazi ni do, mara unasikia sijui apeleka pesa wapi.
By the way, sahi ukienda tao, una expect upate so many improvements, but now unapata tu vitu zinaenda tu south. Zina sink. Vile uliacha, instead of improvements zilienda tu juu. Hata check vitu kama usafi, drainage, nini nini. Imefika mpaka tao ndani. So akwende kabisa.
But hata I think nani alido job fit so.
Yeah. Ah, big up Sonko.
Juu Sonko nilikuwa natoka hata mtaa hapo nje ya gate. Napata hao wasee wana sweep baro na nini Sonko team.
Yeah.
Napata wana sweep, wana slash. Lakini tangu nani ingie jo kuna shit.